Muhula wa kwanza wa mwaka 2019 umeng'oa nanga rasmi katika shule zote humu nchini baada ya likizo ndefu ya Disemba na mvutano mrefu baina ya chama cha walimu na mwajiri wao TSC. Tulibaini kuwa shule nyingi za msingi zilianza masomo ipasavyo, ila idadi ya waliokuwa wamerejea katika shule za upili ilikuwa ndogo kwa kile kilichodhaniwa ni wasiwasi kwamba walimu huenda wakakosa kufika shuleni. Lilian Kiarie ameandaa taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya kuachwa mahame kwa wiki mbili, jiji la Nairobi leo lilikuwa na shughuli tele. Vituo vya uchukuzi wa umma vilikuwa na shughuli mithili ya mzinga wa nyuki. Wanafunzi walikuwa wamekwama katika vituo vya matatu huku baadhi wakiendelea kununua mahitaji yao dakika ya mwisho. Licha ya kuwa wanafunzi hawakuwa wengi sana vituoni, wasafiri walilalamikia nauli ghali.
The fare to Nyeri is today is 750 and it's usually like 300, 400 there.
From here to Mwea is 1,000 shillings, you see, and normally it is 300 to 400 shillings.
Baada ya mapumziko ya takriban miezi miwili, baadhi ya wazazi walikuwa na raha sana kuagana na wanao wakirejea shuleni.
They have really stayed home for some time, and actually them going back to school, it gives us some time to even rest as parents.
Aidha, baadhi ya wazazi huweka mipango ya kuhakikisha kwamba wanathibitisha kuwasili kwa wanao shuleni.
We decided to be coming together as parents. We look for one vehicle, then we talk to the driver, we take the number, so that once they're in school, we call the driver and find out if the girls are safe.
Maneno ambayo tunayatumia maneno.
Katika shule za msingi kote nchini, shughuli zilikuwa za kawaida. Watoto walijitokeza kwa wingi madarasani na kuanza masomo yao katika madarasa mapya. Bila shaka uamuzi wa mahakama kufutilia mbali mgomo wa walimu jana uliwafurahisha wengi.
Sisi tumefurahi kabisa kwa vile mgomo umetupiliwa mbali na tumerejea vizuri. Masomo ndio hayo tumeanza, hakuna kupoteza muda.
Wakati hayo yakijiri, serikali leo imeanza kusambaza vitabu vya kusoma milioni 12.5 kwa shule za msingi za umma kote nchini. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang anasema kwamba kaunti 34 zimepokea vitabu hivyo vya mfumo mpya wa masomo na vitafikia shule zote kuanzia Jumatatu ijayo.
By the 15th of February, all the books, 23 million books for class 1, 2 and 3, grade 1, 2 and 3 CBC rollout, all the books will be available in our schools.
Lilian Kiarie, NTV.